Yesu asifiwe. Andika kuzijaribu hizo roho. Tumeamliwa kuzijaribu roho kwamba zinatokana na Mungu, lakini ni vipimo gani tunatumia kuzijaribu? Maana tumeambiwa tuzijaribu hizo roho. Sasa tujue na vipimo gani tunaweza tukavitumia kuzijaribu roho. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, msiamini kila, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Turudie wote kama utaweza. 1, 2, 3. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho.
Kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndiyo. Ni Roho Mtakatifu anatutaka tujaribu, kwa sababu roho ni nyingi zinazosema na watu. Kuna roho nyingi zinazosema na watu. Kuna roho za mafanikio, kuna roho za uzushi, kuna roho za kujifananisha, tunasema malaika wa nuru. Ziko roho nyingi zinasema na watu leo kwa jina la Mungu. Sasa Mungu anataka tuzijaribu, tujue kwamba ni Mungu. Kabla hatujajaribu, hatutakiwi kuamini. Tumekatazwa kuziamini kila roho. Makanisa yaliyoamini kila roho yalipata hasara kubwa sana. Makanisa yaliyoamini kila roho yaliharibikiwa. Ziliinuka roho za uchafu na zikahadaa, zikadanganya mioyo ya watu wengi, zikaharibu kundi. Ndiyo maana tunaambiwa ni lazima kuzijaribu kabla hatujaziamini. Hii ni roho ya Mungu inayotenda kazi kwa huyu mtumishi wa Mungu. Kabla hujaamini unapaswa kujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Anaonekana anafanya kazi ya Mungu, anaonekana, lakini je, hii roho inayomtumia ni roho ya Mungu? So kila anayesema Bwana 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 ana Mungu. Wengine wanasema Bwana Bwana ili wapoteze kundi, liwaandame wao badala ya kumwandama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja ya kipimo ni tunachunguza usemi. Bwana Yesu asifiwe. Tunachunguza usemi. Kipindi roho huyo anapoongea, sisi tunachunguza maneno anayoongea. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapotoa ule ujumbe hasahau yule mtu anayetumia. Ukiona Roho wa Mungu anakuvaa wewe, anatoa na ujumbe, wanangu hivi na hivi, au mwanangu wewe fanya hivi na hivi na hivi na hivi, alafu baada ya muda unasema hivi Roho Mtakatifu pale alisemaje? Roho Mtakatifu ameniambia lakini nimesahau. Ujumbe wa Roho Mtakatifu unapoingia ndani ya mtu haufutiki, hausahauliki, hafi kwanza alafu akafufuka baadaye. Hashindwi kukontrol sauti yake. Huyu mtu ana Roho Mtakatifu. Sasa Roho wa Mungu amemfurika, sauti inapanda juu, ila yeye mwenyewe kuishusha hawezi. Huyo sio Roho Mtakatifu.
Kwa sababu tumejifunza juzi, Roho Mtakatifu anakaa kwenye nafsi ya mtu. Nafsi ina akili. Akili zako hazifungwi. Hauizezeta kwa muda kwamba Roho Mtakatifu sasa anafunga, akili zako zinakuwa vizuri. Kwa hiyo akili zako mwenyewe zinajua hii sauti iko juu sana, hii sauti inavuruga, hii sauti ni ndogo sana, hapa ninanena nini? Na yale unayoyanena unayasikia, hata kama hupati tafsiri, lakini unajua hapa niko nanena nini. Ukiona unanena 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 unamaliza, alafu unamuuliza jirani, hivi nilikuwa nanena nini eti? Nimejikuta tu namaliza kuomba. Hakuwa Mungu anayesema ndani yako. Kwa hiyo tunasema zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Njia kubwa ya kuzijaribu roho ni ule usemi wa hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Uchanga wa kiroho ndio unaoleta shida mara nyingi sana kwa watu wengi. Kuna watu huwa wanasema mimi roho wangu siwezi kumzuia. Umewahi kuwasikia? Umewahi kuwasikia? Yaani Roho Mtakatifu anataka nikahubiri, na muda umefika wa kuhubiri, sasa naenda. Wakati tunaambiwa hii ni saa 9 ndio muda wa kuanza ibada kule kanisani. Roho Mtakatifu ameniambia ibada nisiende, mimi nikahubiri. Sasa tunakuja tunasema kama jinsi mwanadamu alivyo na kichwa kimoja, alafu kichwa hicho kinatawala viungo vyote, Roho Mtakatifu ni mmoja na ndiye anayetawala kanisa lote. Roho Mtakatifu hanaga ratiba mbili zinazogongana. Huyo Roho Mtakatifu huko akakutaka kwa ibada, alafu huyo huyo Roho Mtakatifu huko akakutaka kwa kazi nyingine. Tunasema ukiona uchafu wa namna hiyo, wewe huna Roho Mtakatifu, mkatae. Ndio maana nikasema lazima kabla hujaiamini hiyo roho ijaribu kwamba ni Mungu kweli. Usemi wake unagongana. Ana uwezo wa kukwambia kuanzia leo usile mwanangu, alafu ukatoka nje akakwambia mwanangu kunywa tu maji kwa kuwa jua ni kali. Asubuhi amekwambia usile kabisa, mchana anakwambia kunywa tu maji maana jua ni kali. Tayari tunatambua huko unajaribiwa na nafsi yako. Na kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa kwenye nafsi, akiondoka nafsi yako inabaki na makombo. Inabaki na makombo. Unaposonga ugali kwenye sufuria, ukiiva ukatoa, kule ndani ya sufuria panabaki na ukoko. Sio ugali halisi, lakini ni ugali. Ukiula una tofauti na ugali. Yale makombo ya nafsi yako alivyokuwa anasema Roho Mtakatifu akiondoka, yanabaki yanasema. Nafsi yako inabaki inasema kama vile vile Roho alivyokuwa anasema. Sasa ile nafsi inapokuwa inaendelea kusema na wewe, ndio tunasema unajaribiwa. Itatumia yale yale maneno. Ulikuwa unaambiwa amka uombe, Roho Mtakatifu akikuacha, nafsi ikifika muda ule wa kuamka kuomba, inakwambia nafsi amka uombe. Tofauti ipoje? Ikiwa ni nafsi, nguvu ya kuinuka uliokuwa nayo zamani haipo. Unaanza kutoa uzuru, taamka baadaye. Muda ni ule ule, nafsi inakuamsha, lakini utajuaje sasa si Roho Mtakatifu? Nguvu iliyokuwa inakuhuisha, unafunga, siwezi kumaliza. Mbona mwanzo nilikuwa naamka naomba, leo nikiamka siwezi kumaliza saa. Yamebaki makombo katika nafsi yako ndiyo yanayokuamsha. Yule aliyekuwa anakutia nguvu kuomba hayupo. Utajuaje? Usemi wake hauna nguvu ya kukuwezesha.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kwenye usemi kuna matatizo pia, hata mnayasikia sikia. Alitokea mama mmoja akaja na mchungaji alikuja kuhubiri hapa, akaja na washirika wachache kutoka huko Mbande. Sasa tulikuwa tuna sifu, tumesifu Mungu, tunamaliza sifa. Ilikuwa ni ule wimbo ameniona, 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 nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Sasa yule mama yeye akabaki ameniona, watu ameniona, ameniona. Sasa sisi tukajua labda Roho Mtakatifu sasa amemfulika. Ile kiongozi wa huko ibada akawa na hekima kwamba tumsubiri Roho wa Mungu anani hii amalize kazi yake, yuko na nani anamsifu Mungu. Tukitaka kuendelea anaongeza ameniona, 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 ameni. Mama unakumbuka eh? Ulikuwepo wewe. Ameniona, ameniona, ameniona. Kwa sasa muda huu unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumwambia, kaenda mtu mmoja akamwambia, Bwana isikilize. Nyamaza, tunaendelea na kipindi kingine. Ameniona, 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 ameniona. Mchungaji wake akaenda. Basi, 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 basi. Roho wa Mungu tulia. Ameniona, ameniona. Jamani. Matokeo yalikuwa mabaya. Sifa zilikuwa nzuri zikaribika. Watu wakanajisika. Watu wanawaza vibaya, wanamwazia vibaya, wenye kusema ni pepo, wenye kusema vile, wenye kusema anajionesha. Yoyoni tukanajisika sana. Sifa zilikuwa nzuri lakini zikamalizika vibaya. Sasa tunakuja. Uchanga unaweza ukatokeza tabia ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu ni mmoja. Sidhani kama kuna siku umewahi kujiambia naenda Kariakoo, alafu hapo hapo ukajiambia naenda Manzese. Imewahi kutokea? Na ikitokea inakuwaje? Lazima uende sehemu. Kwa lazima Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe, anene lugha hii. Akimaliza sifa, amemaliza sifa. Kuna ile hekima ya kusema nitaendelea nyumbani. Mwambie jirani, nitaendelea nyumbani. Ndio. Huo ndio ukubwa wa kiroho. Kuna wakati mtu anaongoza lakini hakufikishi mwisho. Maombi ndio kwanza unamwambia Mungu, yeye ndio huko. Amen, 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 maombi yameisha, maombi yameisha. Maombi yameisha, tuingie kipindi kingine. Huyu mtu sasa alikuwa mwilini, hajui kuongoza maombi, labda na uchanga ndo anaanza. Kuna ile hekima ya kusema taendelea wapi? Ila wewe ukisema mimi ni Roho Mtakatifu kabisa yuko ananiombea, alafu huyo ananiambia tumalize, mimi naendelea. Madhabahu siku zote huwa ina nguvu. Kwa madhabahu hata kama inaongozwa kimwili itaonekana ina roho, wewe una pepo. Hivi mnanielewa? Kwa hiyo usemi wa roho unaichunguzaje, unaipimaje hiyo roho? Roho Mtakatifu hana usemi wa aina mbili. Yeye husema mara moja, alafu na shetani hukujaribu. Na nafsi pia inajaribu. Nafsi inakwambia utakufa. Nafsi inakwambia itakuwaje. Muda huo sasa kumbuka, sauti ya Roho Mtakatifu inaendana, inaangalia mazingira. Nafsi ikisikia njaa inakwambia kula. Nafsi ikiona taabu inakwambia tuachane na hii njia, imekuwa ni mbamba mno, na yule anapita njia pana kule. Nafsi inaangalia mazingira. Mvua inanyesha, unaendaje? Unaendaje huko? Nafsi inaangalia mazingira.
Huku shetani yeye anavuruga. Yeye ana uwezo kukwambia hata maneno mara tatu tofauti tofauti. Asubuhi atakwambia mwanangu nakupenda sana, mchana atakwambia umenikosea tubu, jioni atakwambia kesho, kuanzia kesho ni kufunga tu, hamna kula. Sasa yeye shetani anavuruga. Sauti ya nafsi inaangalia mazingira, yenyewe inataka ulaini. Ukisikia njaa inakwambia kula, haina gatabu. Nafsi utajuaje hii ni nafsi yangu? Yenyewe haitaki shida. Ukipitia tu shida kidogo inabadilisha, inakwambia tule, mimi Mungu nasema. Hii ni nafsi. Sauti ya Mungu haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Inafanana kabisa na yale yote yaliyoandikwa humu. Ni ya upendo, inalenga wewe ufanikiwe. Inalenga utu wako wa ndani ufanikiwe, hailengi mwili. Na ndio maana unaweza ukawa na njaa na bado sauti ya Roho Mtakatifu ikwambia funga. Haiangalii mwili, hasa inaangalia roho yako ifanikiwe. Katika majaribu, ikiona nguvu ya kushinda hakuna, Roho Mtakatifu ana uwezo kukwambia kesho usile, upate nguvu ya kushinda lile jaribu. Wewe unasema tangu juzi nimefunga na kesho tena nifunge. Nafsi inaangalia mazingira, takonda. Sasa basi, usemi wako au wa huyo mtu ndio unaoangaliwa haswa kujua huyu ni Roho Mtakatifu. Na wakati mwingine anaweza akawa ni Roho Mtakatifu, lakini mtu aliyembeba akamtukanisha Roho Mtakatifu. Ananena kwa lugha huyu, anachelewa ibada ni huyu huyu. Ananena kwa lugha ni huyu huyu, mwenye tamaa za mwili ndio huyu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, ule uchanga wa kiroho wa kuomba au kuimba katikati ya kundi, pakawa na kiongozi, ukakinzana na kiongozi, una uwezo wa kusababisha watu wakamtukana Mungu. Mnanielewa? Mnanisikia? Watamtukanaje Mungu? Wataona huyu Mungu ana ratiba mbili. Mimi nakumbuka kuna siku alikujaga mtumishi wa Mungu hapa madhabahuni akahubiri neno la uongo. Na akatoa na maandiko ya uongo. Na watu wakakopi notes. Na mimi nimekaa pale nikana kopi. Ameshuka, nikamwambia nina neno na wewe, tukakaa. Nikamwambia haukutumiwa na Mungu pale. Na hata maandiko uliyoyasoma sio kweli. Yanaelezea kitu kingine na uko unaelezea vitu vingine, na hiyo yote ni sababu ya nini? Utahudumu neno ndio unaanza kufunua funua vuru vuru vuru. Mwisho utarukia na vimistari hata hujui kimetokea wapi hichi kimstari, kilikuwa kinamsema nani. Unarukia tu njiani, nyayo zetu zitakapokanyaga tumepewa. Hauelewi hizo nyayo zilikuwa zinamaanisha nini, alisema Mungu kwa nini? Na ndio maana hasa analukia mtu neno la katikati, hajui huku mwanzo lilianzaje, analipeleka hivi. Nikamwambia sasa hii yote ni matokeo ya nini? Ya kutokusoma neno. Sasa inakuwa muda utahudumu wewe unaanza kufunua funua. Nikamwambia hakuwa Mungu kabisa wewe. Akasema ni Mungu, ni Mungu, Mungu amenifunulia, Mungu amenifunulia. Hebu nimuite na fulani. Yeye njoo usikie huyu anampinga roho wa Mungu. Akaja na ule mtu. Ah, unampinga roho wa Mungu, unampinga roho wa Mungu. Nikamwambia huyo roho wenu simtaki hapa. Na nampinga kabisa, simtaki huyo roho wenu. Roho wa vurugu, muongo. Tena simtaki hapa. Nilivyokuwa mkali sasa, yule kishindishi akakimbia. Yeah. Kishindishi naelewa. Yaani hakimu. Yaani mtu wa pembeni, si ndio? Akabaki sasa yule nilikuwa nani, nikamwambia bwana we. Akasema naona aibu. So kweli unge yaani kabisa kabisa ndio nafunuliwa. Hakuwa Mungu. Nikamwambia sasa unaona? Kwani sasa ulikuwa unabisha?
Niliona tu aibu. Yaani kubisha kule kote ni aibu. Kamjenge na yule pale. Sasa yule pale anatoka. Anakuja mwenzake. Wewe bwana, wewe mbona? Mimi bwana nimemkimbia, ndio maana nimemkimbia. Hakuwa Mungu kwa kweli, hakuwa Mungu. Sasa wanafanya shughuli, akili yako kwa kuwa haichanganyikiwi, hebu isikilize kwa moyo wote. Unanisikia? Akili yako inasimama kutiishwa, sema kutiishwa, sio kufungwa. Haifungwi. Yenyewe ndio inaofanya kazi ya kukwambia punguza sauti. Akili iko tayari tu inakwambia punguza sauti. Akili inakwambia ongeza sauti. Akili inakwambia usimtweze roho, nena. Akili inakuwa iko inasema, akili haifungwi. Sasa mimi roho amenifurika kiasi kwamba akili zangu zimeshindwa kunizuia. Sasa kama zikishindwa kabisa kukuzuia, njoo nione ni pepo. Mnanielewa? Sasa huo ni kujaribu zile roho. Angalia kitabu kile cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38 na 39.
Yohana 7:38. Aaminiye mimi, kama vile nilivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alisema katika habari ya Roho, ambaye wale waliomwamini watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajafufuka.
Sema mito ya maji itatoka ndani yake. Maana yake ni hii, sio yeye anageuka kuwa mito ya maji. Mito ya maji inatoka ndani yako. So wewe ndio unakuwa mito ya maji. Yaani Roho Mtakatifu anapokuwa anafanya kazi yake, sio wewe ndio unakuwa roho huko unanena. Wewe unakuwa wewe na roho anatokea ndani yako. Kwa hiyo roho akiwa ananena, wewe mwenyewe, wewe kama wewe unakuwa unasikia kabisa, unasikia anavyoomba, unasikia, unaelewa, unasikia, unashindwa tu kuelewa anaomba nini kwa kuwa lugha ile uielewi. Lakini una uwezo wa kupunguza sauti, una uwezo wa kuiongeza, una uwezo wa kunyamaza uombe kimoyomoyo kwa kuwa unasikia. Sio wewe unayekuwa unaomba, wewe unakuwa ni wewe na yeye anakuwa ni yeye. Sasa sio kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa na kuombea kwamba sasa wewe ndio unageuka unakuwa Roho Mtakatifu, kwa hiyo ni pale ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndio yuko anaomba. Roho Mtakatifu anapoomba wewe unakuwa wewe na yeye ni yeye. Ndio maana mito ya maji itatoka ndani yako. So wewe ndio utakuwa mito ya maji. Wewe ni wewe, na ndio maana una uwezo wa kupunguza sauti, una uwezo wa kuongeza, una uwezo wa kuomba kimoyo, una uwezo wa kunyamaza kabisa. Unao huo uwezo kwa sababu yeye ni yeye na wewe ni wewe. Kwa wewe kazi yako ni kufungua kinywa anene, ndio maana itatoka ndani yako. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni njia kuu ya kujaribu kwamba hii ni roho ya Mungu. Hauzimii, haushindwi kujicontrol, haungani na sauti yako kwamba alikuwa anaomba roho, ndio maana sasa aliungana na sauti yangu nikashindwa hata kukusaa. Roho akiomba lazima uelewe yeye ni yeye, wewe ni wewe. Na neno kumtweza maana yake usisikilize sauti za mwilini ukamuacha. Mama Kevin, endelea kuomba, muache huyo aite, atamaliza, utatoka nje, utamwambia ulikuwa unaniita. Ndio kumtweza, kwa maana unamuacha yeye, unasikiza sauti za nje, unaitikia huko nje. Una uwezo hata wa kuzuia asinene, kwa sababu yeye ni yeye, wewe ni wewe. Haungani na wewe kwamba mnakuwa kitu kimoja. Mnaelewa tofauti hiyo? Jambo la pili, chunguza kazi za huyo roho. Sawa? Si tumeambiwa kuzijaribu hizo roho? Namna za kuzijaribu, chunguza kazi zake. Kazi za huyo Roho Mtakatifu utaziona. Kila siku huyu mtu ananena, kila siku ananena uongo yeye. Kila siku ananena kutubu mbele yeye. Kila siku ananena huyu, kila siku ananena huyu, lakini dhambi zinazomsumbua ziko pale pale. Tunasema huyu sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako ana Kuhuisha mwili wako ulio katika hali ya kufa. Anakuua mwili wa dhambi, unakufa. Mwili wa dhambi na tamaa unakufa. Anaua mwili wa tamaa, anaua mwili wa dhambi. Sasa tunasema huyu Roho anaponena na bado mwili wako unaendelea kukutumikisha katika dhambi, hawi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Huku utanena, kuna wakati sasa utatoa na ujumbe. Huyo ananiambia amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, na moja ya kazi ni dhambi, niwe mtakatifu. Huyu ananiambia ya kwamba kuungama ni mara moja, na baada ya hapo nipokee Roho Mtakatifu aniwezeshe kushinda dhambi. Sasa tunasema kumbe yule siyo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi zake, ukiona wewe unanena tu, wewe roho wako wa Mungu huyo aliyoko ndani yako hanaga kazi. Wiki inaisha ushuhudi, hauombei watu, haufungi, usomi Biblia. Wewe una roho wako wa Mungu ametulia tu, kazi yake ni kula maandazi na chai. Huyo roho tunasema sio Roho Mtakatifu. Kwa nini tunasema hivi? Kukusaidia, maana jua bado linawaka, bado unapumua, kuna saa hiyo pumzi hautakuwa nayo. Usiseme sikuambiwa, nilijua ni Mungu. Si Mungu. Mungu anatenda kazi zake. Akiwa ndani yako tutaziona kazi. Tusome hapo maneno hayo ya Mungu katika kitabu cha Yohana 9 mstari wa 30 hadi 33. Anasemaje?
Yohana 9:30 hadi 33. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alimfungua macho.
Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alifungua macho.
Tunajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa anamcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, pia huyo.
Tunajua kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini mtu akiwa anamcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaelewa kazi zilizokuwa ndani ya Yesu? Na Yesu akasema kama hamniamini, aminini basi hizo kazi. Kumbe Yesu naye kuna kazi zilidhihirisha kwamba ni Roho Mtakatifu aliyoko ndani yake. Sasa nikuulize wewe ndugu yangu, ni kazi gani zinakudhihirishia kwamba huyo uliye naye ni Roho Mtakatifu? Zamani tulimuona na kazi zake ulizitenda. Leo, zamani ulionya watu maovu yao, leo unawalizia. Zamani ulikuwa mkali, una uwezo hata wa kuambia watu sigara itakupeleka jehanamu, leo una uwezo wa kumnunulia. Sasa tunasema amekuacha Roho Mtakatifu. Hatuwezi kujua kwamba Roho Mtakatifu ametuacha kwa kutazama kwa macho. Ni katika mafundisho. Mafundisho haya ndiyo yanayokujulisha amekuacha. Zamani ulikuwa unaamka unaomba masaa 3 hadi 4. Leo saa moja linakushinda. Hizo kazi ulizokuwa unazifanya za kuomba muda mrefu, aliyekuwa anakutia nguvu ndo huyo alikuwa Roho Mtakatifu. Leo tunasema umeachwa na Mungu. Kwa nini? Kazi zake hazionekani ndani yako. Una uwezo wa kurudisha 200 change, leo unakula na una uwezo wa kuificha hata kama ikibaki 1000 ukasema ziliisha zote. Tunasema kazi za huyo roho sio roho wa Mungu. Kwa hiyo anaposema zijaribuni hizo roho kabla mjaziamini, anamtaka chunguza kazi zake. Sawa, ana roho wa Mungu, ametuambia ni mwinjilisti, ametuambia ni mchungaji. Hatuna shida na uchungaji wake. Tuchunguze kazi gani zinafanyika na yeye. Kwa siku anatenda nini? Asubuhi anaamkia wapi? Mchana anafanya nini? Hadi jioni, hadi usiku wake, mpaka kesho asubuhi, wiki nzima amefanya nini? Zile kazi ni kupiga mke, ni kutukanana, ni kukopa dukani. Ndio kazi za huyo roho. Tunasema huyu hana Mungu. Kazi yake ni kukopa, kazi yake ni kudanganya, kazi yake ni mjanja mjanja, tamaa na kutubu mbele. Hana kazi nyingine, haamki kuomba, hajui kusoma neno. Tunasema hana Mungu. Hivi mnanielewa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si rahisi kujua sina roho wa Mungu, si rahisi. Utajua kwa zile kazi zinazofanyika na wewe. Wewe kuandika message ya uongo na kumtumia mtu, kazi rahisi kwako. Wewe kuchungulia mtu uchi wake, kazi rahisi kwako. Wewe kuingia kwenye mtandao na kuangalia picha za ngono nzima umefanya nini? Zile kazi ndizo zinazoonyesha huyu mtu ana roho wa Mungu. Mnanielewa? Kwa hiyo ndio njia za kujaribu hilo. Tusiamini kila roho anamaanisha. Watumishi wengi wa shetani wa manabii wengi wa uongo wanatokea. Kuja na tikitaka moja tu kwamba hakuna utakatifu, hauwezekani. Hana mpya kitu kinachomshinda utakatifu. Wewe ukiweza maisha yako yakawa ni maisha ya kumtukuza na kumtii Mungu, umemshinda shetani. So kuimba hata shetani anaimba. So kuomba hata shetani anaomba. So kuhubiri, shetani kila siku anahubiri. La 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 la. Hamumsikiaje shetani anavyohubiri huko? Lakini shetani hawezi kuwa mtakatifu. Shetani hawezi kuishi maisha ya utauwa. Kwa nini? Hana hiyo roho ya utauwa ndani yake. Na sisi tutajuaje tuna Mungu? Mungu akiwa ndani yetu, miili yetu inakufa kwa habari ya dhambi. Habari ya dhambi kwako ni story. Tunasema una Mungu, hatuna shaka, na mbinguni utaingia. Na jina lako ni kitabu cha uzima, unalo, lipo. Hatuna shaka. Kwa nini? Tunaangalia jambo moja. Mungu akiwa ndani yako, kitu kimoja ambacho kinakuja kutokea kwako kama muujiza, usema uwezo wa kushinda dhambi. Huo sio kusoma shule, huo sio kufundishwa na mtu, huo sio wa degree 5, huo ni neema. Roho Mungu anampa mtu uwezo wa kiungu. Sema uwezo wa kiungu. Unaishi kama Mungu. Yaani Mungu hatendi dhambi, hana dhambi ndani yake. Yaani ukiwa na uwezo wa kutokutenda dhambi, we una Mungu ndani yako. Sema unaijuaje hii ni roho ya Mungu? Zamani ulikuwa ukiona mwanamke anapita anatikisa makalio, unasema dunia imeisha. Leo unamchungulia. Unataka kumwambiwe na nani roho wa Mungu amekuacha? Hizo kazi za kumchungulia si ndizo zinazokuonesha roho wa Mungu amekuacha? Zamani unaibiwa, unasema huyo mtu yamkini alikuwa na njaa, Mungu msamehe, akaitumie kama na familia, akanunue chakula ale. Leo ukiibiwa, yani afe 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 afe, na lani na lani na lani. Hilo ya kulani. Zamani ulikuwa na uwezo wa kusamehe, leo ni kulani tu. Unasema wewe sasa umeachwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu alipokuwa ndani yako alikupa nguvu ya kusema sawa, ameiba lakini Mungu msamehe, umpe na neema okoke. Basi na hiyo hela asinywe pombe, basi akanunua hata unga ale. Huyo alikuwa Mungu. Leo kaani, yani afe afe. Kuna mtu mmoja aliibiwa simu, naenda kuifunga, akatoa 5,000 wakaifunge simu isitumike, kiwe kikopokopo. Ushaibiwa tena unatoa na 5,000 ikawe kikopokopo. Unasema hiyo ni roho ya kibinadamu ambayo hata Kaini anayo. Haitushangazi, lakini ni binadamu, ila huna Mungu. Ukiwa na Mungu unasema basi huko aliko basi aitumie vizuri tu. Unanielewa vizuri? Hivi unanielewa tofauti yenyewe? Msamaha. Roho ya msamaha inaletwa na Roho Mtakatifu. Sasa hiyo ni njia ya pili kubwa. Utajuaje hii ni roho ya Mungu? Unaijaribuje? Sema ijaribu. Unaijaribuje? Unamuinua. Hiya, akiinuka ndio unasema huyu ni roho ya Mungu. Kuijaribu unaangalia kazi tangu asubuhi hadi jioni, nimefanya kazi gani ya Mungu? Huyo roho ndani amefanya nini? Amesengenya, amemwazia vibaya mke, amepiga, ameua, humo humo ndani amefanya mengi tu, unayaandika unasema kwa kazi hizi hebu na kesho unajiuliza, hii ni jioni, Roho wa Mungu amefanya kazi gapi ndani yangu? Pale ameiba, pale amefanya, pale ameongea uongo. Hizi ndo kazi zenyewe hizi. Huyu sio Mungu, unajua.
Na ukishajua, chukua hatua ya kusema sina roho wa Mungu, ili aje roho wa Mungu. Lakini kanisa lisipofika hapo, tunadanganyana, tutapotea. Maana watu leo wako kwenye ubinafsi wa kusema nina roho. Ukimgusa, usimguse roho wangu, nina roho. Roho huyo hatendi kazi. Roho huyo hatuoni kazi. Mbona hata pepo tunaona kazi zake? Pepo tunaona kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni njia ya pili, utaona kazi. Yesu mwenyewe anasema kama hamniamini, zijaribuni basi hata hizo kazi, angalieni hata hizo kazi. Ukiona kazi ya roho huyo sio kuleta wengine kwa Yesu, bali ni kufarakanisha, huyo sio roho wa Mungu. Ukiona huyo roho hana nia ya Kristo ya kujishusha na kujiachilia, nia yake yeye ni wewe uinuke, wao washuke, wewe uwe juu, wao wawe chini, wewe uwe na vingi, wawe wa vichache, waje kukuomba wewe. Huyo sio Mungu, ni roho. Sio kwamba sio roho. Kwa nini amefanikiwa? Yenyewe inataka tu wewe ndio uwe juu, wengine wao unawaona kule chini tudogo tudogo. Una uwezo wa kusema aka kale leo au kasile. Huyo sio Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yukoje? Ana nia ya Kristo. Nia ya Kristo ilikuwaje? Kujishusha wengine wamuone Mungu. Kujishusha. Waefeso 2:5 hadi 6.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tuliokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesoma nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho wa Mungu haji kustarehe. Akija anakuja na karama. Roho Mtakatifu huja na karama. Lakini karama kama hizi tunazoenda kujifunza za imani, matendo ya miujiza, alama za kuponya, ni kwa nini hazipo kwa watu wengi? Zinahitaji nguvu nyingi. Ni rahisi wewe kusema nimefunuliwa. Hiyo ni kazi. Nimefunuliwa, nimeona, nimefunuliwa. Ni rahisi kweli. Lakini kumwombea mtu apone, miujiza itokee, kwa nini imekuwa haba? Ni kwa sababu hayo ni maharage, sio dagaa. Moto wa Mungu unaotakiwa, nguvu za Mungu zinazotakiwa ni nyingi, ili hiyo karama ikiwa ndani yako itende kazi. Na ukiona watu wamekaa hawana karama, hao ndio waliobebeshwa karama kubwa, lakini hawana moto wa Mungu. Hawajui kumtafuta Mungu, hawajui kufunga, hawajui kukesha, hawajui kukaa na Mungu. Matokeo yake anaonekanaga kanisani hanaga kazi. Maana yake alichobebeshwa kina nguvu, kinahitaji moto mwingi. Anatakiwa ajitenge haswa, atafute uso wa Mungu haswa, ili karama aliyokuwa nayo itende kazi. Kwa hiyo karama hizi za nguvu zinahitaji nguvu nyingi, na ndio maana ni chache. Si kwamba Mungu hagawi karama za watu kuombewa wakapona, anagawa, lakini wenye nazo hawawezi kufikia kiwango cha kuombea watu wakapona, hawana hiyo nguvu. Hiyo nguvu inatafutwa kwa maombi mengi. Wewe kukaa siku tatu hujala ni kawaida. Wewe kufunga, wewe kukesha ni kawaida. Wewe kukaa unasoma neno mpaka masaa 7 8 yanaisha ni kawaida. Ambapo mwenzako yeye akisoma nusu saa, akapiga tena nusu saa ya maombi, yani ameshiba na analala na miguu ananyosha. Oh, anasubiri ndoto ya Roho Mtakatifu. Wewe masaa mawili unasoma neno na unajisikia bado, ujue una karama inahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 na ya mwisho, nenda kaandike kwamba waraka wa kwanza wa Yohana 12:8 hadi 13. Hapo utakuta karama za Roho Mtakatifu, lazima uwe nazo. Kwa Roho Mtakatifu yeye anakupa amani, unazulumu zulumu watu, anakupa amani.
Amani kabisa, unaongea ongea uongo hata kwenye simu, yeye anakupa amani. Nikapata amani, unalala mpaka asubuhi, anakupa amani. Tunasema huyo sio Mungu. Utajuaje? Hata ukilala hadi asubuhi husikii hukumu, husikii hatia, ni amani tu. Ukichelewa ibada ni amani tu. Namba tatu ni tabia. Vipimo vya kujaribu roho kwamba inatokana na Mungu, tabia. Jambo la tatu katika mengi ni kuziangalia tabia za huyo roho. Kama huna hofu ya kutenda dhambi, wewe kutenda dhambi kwako ni sukari. Ukikosewa unavimba, unakuwa kama John Cena. Kusamehe kwako ni mwiko. Tabia za namna hii tunasema zinadhihirisha kwamba huna Mungu. Na hayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tabia zake huyo mtu mwenyewe anadharau mme, anadharau watu wakubwa, anadharau wanaomzidi umri, ana majibu ya ovyo, amejazwa na hilo. Ukimuonya haonyeki, yuko juu. Tena ukimuonya yani na kanisa anahama. Naye ana roho. Tunasema tabia, tabia. Roho anabadilisha tabia ya mtu. Ukiona roho iliyoko ndani yako, hasira ni zile zile za kupiga mtu jiwe. Ukikasirika wewe unashika redio unapiga chini ivunjike. Ndio hizo hizo hata roho wa Mungu amekujaza, una hasira zile zile. Huyo hakukujaza roho, amekujaza roho wa dini yako. Roho Mtakatifu akikujaza anabadilisha tabia.